Mwanamitindo kutoka hapa Tanzania Hamisa Mobeto, ama unaweza kumuita Misa, ambaye this time pia ameonekana kujihusisha na issue nzima ya kimziki. Hamisa Mobeto ameingia tena kwenye skendo kubwa zaidi. Tunafahamu alishawahi kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz, na mwisho siku ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana baina ya familia ya Hamisa Mobeto lakini vile vile na familia hii ya mtu mzima Diamond Platnumz. This time tena kumekuwa na kesi kubwa sana ambayo imekuwa ikiroll kwenye mitandao ya kijamii, hususan kupitia mitandao ya Instagram, ikiwa namsingizia kama Hamisa Mobeto ameonekana ni mtu ambaye amekuwa akijirudi sana tena kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Inaonekana kama kuna advantage ambayo Hamisa amekuwa akiichukulia baada ya Diamond Platnumz kufahamika ndio mtu ambaye pia alikuwa anamlipia Hamisa Mobeto kodi ya nyumba ambayo ndo anaishi pamoja na mtoto wao huyo wa mwisho ambaye anafahamika kwa jina la Dylan. Mtu mzima Diamond aliweka wazi kwamba baada ya kuachana na Hamisa Mobeto ama baada ya ile issue ya kuonekana kwamba wawili hawa wamebahatika kupata mtoto, aliamua basi kumpangishia nyumba. Lakini hapo mara kwanza kabisa Diamond alisema alikuwa anajihusisha 100% na kila kitu ambacho kinakuwa kinahusiana na mtoto huyo. So inazungumzia issue ya kodi, issue zote ambazo zimekuwa zikimhusisha mtoto huyo, basi ni mtu mzima Diamond ambaye atakuwa na stick nazo. Lakini mwisho siku imekuja kuonekana ni skendo kubwa sana baada ya Mama Dangote kuonekana kama amekuwa ni mtu ambaye anamsema sana Hamisa Mobeto, ama ni mtu ambaye pia ameamua Hamisa Mobeto kutoka kabisa katika maisha ya mtoto wake huyo Nasib Abdul Diamond Platnumz. Ukizingatia kwamba wawili hawa wamekuwa ni watu ambao ni wazazi ambao wana mtoto kwa pamoja na mwisho siku wote wanapatikana nchi moja. So imekuwa ni karibu sana, ni mara nyingi sana kumuona Diamond kuwa anaelekea nyumbani kwa Hamisa kwa ajili ya mtoto, na mwisho siku Hamisa vile vile kuwa na maongezi mbalimbali na Diamond kwa ajili tu ya mtoto. Lakini mwisho siku kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote aliweza kuposti kitu ambacho kinaashiria kabisa iwezekano basi wawili hawa, wanamzungumzia Diamond Platnumz na huyu Hamisa Mobeto, wanaweza wasiwe na mahusiano mazuri tena baada ya mamake kuposti kile kitu ambacho kilionekana kama kuchochea ugomvi ama kuchochea tu matatizo ndani ya familia hiyo ya Hamisa Mobeto pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. So kumekuwa na vijembe vingi sana ambavyo Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz wamekuwa wakivipiga kupitia mitandao ya kijamii, lakini mwisho siku hii ilionekana kama inamlenga Tanasha Donna, lakini kumbe issue ilikuwa inamlenga Hamisa Mobeto. Unaambia nyumba ile Hamisa Mobeto ambaye anaishi pamoja na mama yake na mtoto, ambayo kwa awali kabisa ilisemekana kama ilikuwa ni nyumba ambayo amepewa kabisa, yani nyumba ambayo amejengewa kabisa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mwisho siku ni kwamba Hamisa aliamua kuficha wazi kwamba ile nyumba ilikuwa ni nyumba ambayo amepangishiwa tu na mtu mzima Diamond Platnumz, na ilikuwa imefanyika hivyo baada ya Diamond kufahamu kabisa kwamba angeweza kumnunulia Hamisa nyumba kwa ajili ya mtoto wake, basi ingekuwa ni ugomvi mkubwa sana. So vijembe vilikuwa ni vingi sana ambavyo walikuwa wanampiga Hamisa Mobeto kupitia mitandao ya kijamii. Juzi tu Mama Dangote aliposti kama kivideo hivi ambacho anaonyesha nyumba ambayo ina gharama mbalimbali, then kwenye caption ambaye aliambatanisha, ndio mwisho wa siku ikaja kuonekana kabisa ilikuwa ni dongo ambalo moja kwa moja limekuwa likirushwa kwa Hamisa Mobeto. Nikinukuu tu Mama Dangote aliandika hivi: msaada wa kodi jamani, nyumba ya kupanga imenishinda. Then akaacha viemoji vitatu hivi kama mtu analia, nataka kurudi Kigoma, au kama kuna msamaria mwema nisaidie kulipa kodi kwingine. Then Esma Platnumz akacomment kwenye hiyo caption ambayo mama yake aliandika. Akaandika hivi: kwa hiyo unatucheka sisi tunaopanga na huu ndio mwezi wa kulipa kodi umefika. Then akamalizia kwa kuweka viemoji vitatu. So in case you did not know ni kwamba Esma hakai kwenye nyumba ya kupanga. So mwisho siku kabisa inaonekana ni kama Esma pia amejihusisha moja kwa moja katika kumnukuu ama katika kumsema mwanadada huyu Hamisa Mobeto. Inaonekana ni muda mrefu sana ama ugomvi huu ambao umekuwa ukiendelea na chuki baina ya Hamisa Mobeto pamoja na hizi familia imekuwa ni kitu kikubwa sana. Tunafahamu kuna muda Esma aliongea maneno ambayo mpaka Diamond alichukizwa kabisa maneno haya, na mwisho siku Diamond aliweka wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba dada yake amekuwa ni mtu ambaye anamsimanga sana mwanadada huyu Hamisa Mobeto. Lakini ukija upande wa ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobeto, amekuwa ni mtu ambaye hajaandika chochote. So ni mtu ambaye kama amelia kimya issue zote ambazo zimekuwa zikiendelea, na mwisho siku ni kwamba mwisho wa mwezi ndio huu umefika, huku Diamond Platnumz akionekana kuendeshwa kabisa kwenye issue nzima ya kulipa kodi ya nyumba hiyo. So issue ni kwamba nyumba ile inaonekana ni nyumba ya thamani sana, kwamba kwa mwezi tu ni pesa mingi sana ambazo zimekuwa zikitumika katika kulipa kodi ya nyumba, huku Diamond akiwa anang'ang'ania kwamba hawezi akalipa kodi hiyo kwa sababu anaamini kwamba Hamisa Mobeto sasa hivi yuko na mwanaume mwingine. So comment hapa kupitia YouTube channel yako, unaonaje issue nzima ya kwamba Diamond na familia yake nzima ambayo imekuwa imeendelea kila siku kumsakama mwanadada huyu Hamisa Mobeto? Huku ukiangalia mwanadada watu amekuwa Akiendelea tu na maisha yake, lakini bado familia hii imekuwa kipaumbele sana katika kusakama maisha yake na ishu zingine ambazo yeye amekuwa akizifanya. Na unaambiwa ishu nzima hata kukataa kulipa kodi ya Hamisa Mobeto, hii haikuanza kwa Hamisa. Kama unakumbuka kabisa nyumba za Zarina Hassan na Zari the Boss Lady ya South Africa, hii ni nyumba ambayo watu wengi sana walifahamu ni kwamba nyumba ambayo Diamond alimpa Zarina Hassan kutoka South Africa ilikuwa ni nyumba iko chini ya Zarina Hassan, lakini mwisho siku mpaka ugomvi ulivyokuja ku take place ndio ikaja kufahamika kwamba ile nyumba pia ilikuwa chini ya Mama Dangote. Kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba Mama Dangote amekuwa akishiriki vikubwa sana katika mali nyingi ambazo mtoto wake amekuwa akizimiliki. Nyumba hii ambayo Tanzania Hamisa Mobeto amekuwa akiishi ni ya kwake. Nyumba WCB pia Diamond aliweka wazi pia iko chini ya mama yake, lakini vivyo unaambiwa hata WCB yenyewe ni kwamba co-CEO ni mama yake, Mama Dangote. Na mwisho siku vile vile hata ile nyumba ya South Africa pia ni nyumba ya Mama Dangote. So ukija kuangalia watoto Diamond Platnumz wamekuwa na nafasi ndogo sana katika vimiliki ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuwa nayo. Huenda ni upendo tu ama ni maisha ambayo wamezoea kuyaishi, lakini mwisho siku yamekuwa yakiwaumiza sana watoto wake, lakini vile vile na bibi mama yake ambao Diamond Platnumz ameweza kuwa nayo. Hii imekuwa ya kuonekana kwamba hata ile sababu ambayo Zarina Hassan aliitumia na watu wengi sana kumlaumu Zarina Hassan kumnyima Diamond nafasi ya kuwaona watoto, mwisho siku imeonekana ni kwamba alichokifanya Zarina Hassan ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu mwisho siku ni kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye hajui kitu gani afanye kwa ajili ya watoto wake ama hajui kitu gani cha kufanya kwa ajili ya mpenzi wake, kwa sababu mwisho siku kila kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikipita mikononi mwa mama yake. Na ukija kwa upande wa mama yake, ikiwa inahusu issue yoyote ya pesa, basi amekuwa ni mtu ambaye ni mbairi sana katika kutoa pesa hiyo, either hiyo pesa ikiwa inamuhusu mbebi mama yake Diamond ama ikiwa inamuhusu moja kwa moja watoto wake. So hivyo ndivyo ambavyo mama Dangote amekuwa akiendelea kukoroga zaidi maisha ya mtoto wake pamoja na watoto wake ambao yeye pia amekuwa ni kama wajukuu zake, na mwisho wa siku inaonekana kwamba upendo umekuwa ukivunjika sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na watoto wake hawa ambao amekuwa kama hahudumii ipasavyo vile ambavyo anatakiwa. Mara kwanza kabisa ilikuwa inasikika Tanasha Donna hakuongea chochote kuhusiana na child support kwa sababu wawili hawa wako pamoja, lakini mwisho siku Zarina Hassan amekuwa akilalamika sana kuhusiana na child support kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na hii ikaja kuonekana kama ni skendo tu ambazo Zarina Hassan ambaye amekuwa akiset, lakini mwisho siku watu hawakumbuki kwamba Hamisa Mobeto pia alikosaga child support ndio mpaka akaenda kumripoti Diamond mahakamani na kesi ikaja kuisha kidesign hiyo. So imekuja kuonekana ni kwamba Diamond sio ni mtu ambaye anakosa child support, ila ni mtu ambaye pia financial status zake zimekuwa zikitoka kwa mama yake. Kwa hiyo mwisho siku child support pia imekuwa ni vigumu sana kutoka kama mama yake hajaweza kusign out kwamba pesa hiyo iweze kutoka, na ikifikia kwa mama yake ndo amekuwa ni mtu huyo amekuwa akikanusha muda mwingine kulipa pesa, ama ni mtu ambaye pia amekuwa akikataa kwa sababu mbalimbali ambazo yeye ameweza kuwa nayo. Kwa issue nzima Zarina Hassan walikanusha kutoa child support huku akisingizia sababu ni kwamba Zarina Hassan amekuwa ni mtu ambaye anawapa watoto maisha ya kitajiri sana ambayo vile vile Diamond amekuwa hayawezi kuyahendo. Huku kija kwa issue ya Hamisa ni kwamba Diamond aling'ang'ania kwamba Hamisa sasa hivi amekuwa akipata child support, lakini mwisho wa siku ni kwamba Hamisa amekuwa akinyamaza kwa muda mrefu sana, kumbe child support tu hata ya nyumba pia amekuwa akiikosa kutoka kwa msanii huyo mkubwa sana kutoka hapa Tanzania. Huku licha kukosa child support bado ameendelea kuwa ni mtu ambaye anasimango zaidi na familia hiyo hiyo ya Diamond Platnumz kwa kumsingizia kwamba ni mtu ambaye amekuwa na mwanaume tayari ambaye anaweza kumhudumia, huku ukizingatia ni kwamba Hamisa kwenye nyumba hiyo ambayo amekuwa akiishi ni nyumba ambayo pia amekuwa akiishi na damu ya mtu mzima Diamond Platnumz. So mwisho siku ni kwamba familia baba yake, namzungumzia mama yake, lakini vile vile na dada yake Diamond wamekuwa ni watu ambao wametumia nguvu nyingi sana kuvunja uhusiano ambao Diamond amekuwa nao pamoja na watoto zake. Na mwisho siku hata Tanasha Donna ambaye yuko hapa Tanzania kimenuka kwamba anakaribia kurudi nchini kwake Kenya baada ya kuonekana kabisa Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote wamekiwakisha tena hapa hapa WCB kutoka hapa Bongo Tanzania. So hii ni nafasi yake yeye mwenyewe Diamond kama msanii, lakini vile vile kama baba ambaye amekuwa akimiliki watoto wanne sasa hivi, kujua ni jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe anaweza akaishi vizuri na watoto wake. Nazungumzia kwenye issue nzima child support ambayo amekuwa haonekani kuitoa either kwa Zari ama kwa Hamisa Mobeto, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye hata watoto wake pia kupata nafasi ya kuwa nao imekuwa ni kitu kigumu zaidi. Na mwisho wa siku ni kwamba mama yake ndo amekuwa ni mtu ambaye anasimama kati sana kusababisha yote haya ambayo amekuwa yakitokea kuonekana ni maisha magumu sana kwa Diamond. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Diamond pesa anayo, lakini ni mama yake ndo amekuwa kikwazo kikubwa sana cha kutoa pesa hizi na kuweza kufikia watoto wake ama kuweza kufikia bibi mama yake kwa ajili tu ya kulea watoto wake vizuri sana katika maisha ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuyaona kutoka kwa watoto wake hao Diamond Platnumz.
Hivi ni kwamba issue imebakia tu kwa Tanasha Donna ambaye pia ameonekana kama kuhesabiwa muda mchache tu na yeye pia ataanza kulilia issue nzima ya child support. So baada vile vile Tanasha Donna kurudi nchini Kenya, basi issue zingine kama hizi pia zitakuwa zikisikika zaidi. Maana sasa hivi tumeona Tanasha Donna pia ameonekana ni mtu ambaye amekuwa na maamuzi ya kurudi tena nchini kwake Kenya baada ya skendo kama hizi nyumbani WCB, Mama Dangote kuonekana ni sababu kubwa sana ya Tanasha Donna pia kutoka hapo, kumtumia officialini vile vile kuvunja mahusiano ya kimapenzi ya Diamond Platnumz. So ikifika tu kwenye issue nzima ya kutoa pesa, Mama Dangote amekuwa akitafuta njia yoyote ya kuweza kumtenganisha Diamond pamoja na huyo mtu ambaye pia amekuwa akihitaji pesa, bila kufikiria kwamba hawa watu ambao wamekuwa wakihitaji pesa kutoka kwa Diamond ni watu sahihi zaidi, na hususan wamekuwa ni either bibi mama yake ama ni watoto wake ambao Diamond Platnumz amekuwa akiwamiliki. So dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini usisahau tu kusubscribe, lakini vile vile kuweza kuwa kwanza kabisa kugonga kengele na kupata update zote ndani na nje ya Bongo Tanzania.